Mpenzi mtazamaji wa NMTV, karibu kwenye kipindi kipendacho cha maendeleo ya jamii. Kipindi hichi hukusanya mambo mengi sana ndani ya nchi yetu Tanzania na hata nje ya Tanzania. Hii leo jijini Dar es Salaam pamekuwa na mkutano wa watu wanaohusika na masuala ya agriculture, masuala ya kilimo haya. Walikuwa wanajadili hususan katika swala zima la masoko. Sasa hapa niko na mtu ambaye alikuwepo ndani ya mkutano huo, atatuambia mambo mengi sana yanayohusiana na masuala ya kilimo.
Mimi kwa jina naitwa John Wihala, ndio mkurugenzi wa Njombe Agricultural Development Organization, lakini pia ni mwakilishi wa Baraza la Kilimo Tanzania mkoa wa Njombe. Na pia napenda kuwaambia Watanzania wote kwa ujumla pamoja na wafanyabiashara, wakulima na wale wengine wanaosindika kwamba kitu kikubwa ambacho kinatakiwa sokoni ni ubora.
Tukianzia kabisa masuala ya kilimo cha viazi, utayarishaji ukoje kwenye masuala ya kilimo cha viazi?
Asante. Sisi kama shirika la Njombe Agricultural Development Organization linaloshirikiana na mradi wa Kilimo Trust ambao makao makuu yako Kampala, pia tunashirikiana na nchi ya Finland, shirika la FFD. Kwenye masuala ya viazi tumeangalia katika nyanja kama nne hivi. Sehemu ya kwanza ni juu ya matumizi ya mbegu mpya bora za viazi, kwa sababu hiyo ndio tumeona kwamba ni eneo ambalo lilikuwa limesahaulika. Sasa hivi tunazalisha mbegu aina nne: Sherekea, Meru, Tengeru na Asante. Kwa hiyo tumeunda vikundi 11 ambavyo vinazalisha mbegu kwa kushirikiana na chuo cha utafiti Uyole. Lakini pia eneo la pili tumeona tuunde mwavuli wa wakulima wa viazi ili wawe na sauti ya pamoja. Na huo mwavuli tayari tumeshawatengenezea magodauni au storage ambazo wanaweza kutunzia viazi vikadumu miezi 4 mpaka 6 kwa ajili ya kusubiri soko. Lakini sehemu nyingine tumeunda mwavuli wa wanunua viazi wale wadogo wadogo, small retailers. Nao hawa wawe na mwavuli wao ili tuweze kuwaunganisha katika vyombo vya fedha waweze kupata mitaji ili wawasaidie hawa wakulima. Lakini sehemu ya tatu tumeunda mwavuli wa wale ambao wanapika vyakula kama chipsi ili nao hawa waweze kusaidiwa. Hasa hasa kwa upande wa wapika chipsi tulifanya utafiti, tumeona kwamba wale wanaotumika kumenya ni wale ambao hali zao mara nyingine ni duni, hawana uhakika wa chakula. Kwa hiyo wanamenya ili wapate chakula. Lakini madhara mengine ambayo tuliyaona, tuliona kwamba mara nyingine wanatumia visu na wanakata hata vidole vyao. Hatimaye wanachukua kitambaa chochote kile wanafunga kwenye vidonda vile ambavyo wamejikata, lakini wanaendelea na kumenya chips. Kiafya tuliona kwamba si vizuri. Kwa hiyo kupitia ushirikiano wa mradi huo wa Kilimo Trust nchi ya Finland pamoja na shirika letu, sisi tumeanza kuwatengeneza hawa watu wanaomenya chipsi kwa kutaka kuwaunganisha na shirika moja ambalo linatoa mashine za kumenyea viazi pia na kukatakata. Lengo letu la kuunda huo mwavuli, tunataka sehemu za miji iwepo hiyo mashine moja, wale wote wanaopika chips wao wananunua chips ambazo zimemenywa na zimekatwakatwa katika standard ambayo inatakiwa. Kwa hiyo swala la soko sana sana linasumbua kutokana na quality standard, ule ubora wa bidhaa ambazo sisi tunazitengeneza. Sasa hivi kwa kule Njombe sisi tunajiandaa hivyo kwa sababu kuna machimbo ya Liganga ambayo yanahusisha makaa ya mawe pamoja na chuma. Kuna wageni ambao tunatarajia wanakuja zaidi ya 4,000. Kwa hiyo ndio maana tunajiandaa kuwawezesha wakulima wetu pamoja na hawa wanaopika vyakula waandae katika hali zinazotakiwa.
Haya, utayarishaji wa chipsi unatakiwa kutumika katika swala zima la kuzingatia afya, manake kukatakata kwa mashine ama vitendea kazi ndio jambo ambalo linatazamwa hapa. Mimi ni Michael, usiende mbali. Lakini sasa tukiangalia kabisa kwenye swala la upakiji, yani package zile, kuna wafanyabiashara wengi sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania ambao wamekuwa wakifanya bidhaa zao nzuri, wakizitayarisha vizuri, lakini namna ya kupaki wanakuwa wanashindwa jinsi ya kupaki, hali ambayo imekuwa ikituletea ugumu fulani kushindana na bidhaa za nje. Ili wewe unalizungumzia Kwa upande wenu changamoto ya kupaki bidhaa katika usafi.
Sawa sawa. Sasa hivi sisi tumewapa mafunzo wale wakulima wa viazi wote, mafunzo ambayo yanaitwa Good Food Handling Practice pamoja na FBS Farmer Business School, na sasa hivi tumewaunganisha na A to Z. Ni kampuni ambayo inatengeneza vifungashio vya aina nyingi. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza kuvipata hivyo na vitakuwa na nembo ya watu wa Njombe kutokana na vikundi vyao. Halafu kuna vifaa ambavyo tunatumia kwa kugrade viazi. Size kubwa ni ile size ya 50 sentimita 50, cubic sentimita 50, halafu nafuata cubic sentimita 40, 30, na ndogo kabisa ni ya yai, size ya yai ambayo hiyo ni kwa ajili ya mbegu. Kwa hiyo kwa kupaki viazi ambavyo vimegrediwa tunajua kwamba naweza kuuza kwa bei tofauti tofauti. Sasa hivi wanapaki tu gunia moja, viazi vidogo, vikubwa, size mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana ushindani hatuwezi kuufikia. Lakini pia tunataka kuwafundisha, tumeanza kuwafundisha kwamba kila wanapopaki lazima tarehe iwepo ya kupaki, halafu pia tujue inatoka wapi na anwani ijulikane, ili kama tunatafuta soko nzuri, basi wao wanajua kwamba viazi hivi ambavyo ni vizuri vinatoka sehemu fulani, tuweze kuwasiliana nao. Napenda kuwaambia Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na wafanyabiashara, wakulima na wale wengine wanaosindika kwamba kitu kikubwa ambacho kinatakiwa sokoni ni ubora. Mfano, nimekuta kabisa mafuta ya alizeti yamekuwa ni mazuri, lakini alichotumia kuweka mafuta ya alizeti ni pipa. Tena nilikuta limeandikwa crude oil. Sasa hilo katika ushindani wa soko, mtu mwingine ambaye hafahamu kama mafuta ya alizeti yanaweza kuhifadhiwa pale hawezi hata kusogea pale. Kwa hiyo vifungashio navyo ni njia mojawapo ambayo yanaweza ikaleta sura nzuri katika swala la soko.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa NMTV, asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi hichi, na sasa tumefikia tamati. Mimi naitwa Michael, usiende mbali kwa vipindi vingine vinavyofuata. Asante na endelea kuitazama NMTV, TV safi na kisasa ambayo ipo kwa ajili yako wewe mfanyabiashara. Bado hujachelewa, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za simu ambazo zitapita hapo chini, na vile vile wewe ambao uko mikoani pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya interview, matangazo mbalimbali na vipeperushi. Asante, endelea kutazama NMTV kwa ajili ya manufaa yako na manufaa kwa jamii kwa ujumla.